Rio de Janeiro ni moja ya jiji mashuhuri katika mwambao wa bahari ya Atlantic nchini Brazil. Jiji hili linatajwa kuongoza kutembelewa na wageni wengi kila mwaka kuliko jiji lolote lile ukanda wa kusini mwa ikweta. Lakini Novemba 18 na 19, tofauti na siku nyingine, Rio de Janeiro ilipata ugeni mzito wa watu mashuhuri wanaowakilisha zaidi ya theluthi mbili ya idadi ya watu duniani. Wageni hao si wengine bali ni viongozi kutoka nchi 20 zenye uchumi mkubwa duniani, yani G20.
Na ni sehemu watu wanakutana kwa ajili ya kufanya maamuzi ya pamoja, lakini pili kwa ajili ya nchi moja moja kukutana, wanaweza kwenye side meetings akufanya makubaliano kadhaa kadhaa, kama tulivyoona sasa hivi Tanzania imefanya makubaliano fulani ya awali na Indonesia kuhusu LNG.
Kundi la G20 linajumuisha mataifa ya Marekani, China, Argentina, Australia, Brazil, Canada, Ufaransa, Ujerumani, India, Indonesia, Italy, Japan, Korea, Mexico, Saudi Arabia, Afrika Kusini, Urusi, Uturuki, Uingereza na jumuiya mbili za mabara, yani Umoja wa Ulaya na Umoja wa Afrika ambao ulialikwa rasmi mwaka 2023.
By the way, mwaka jana ndo kwa mara ya kwanza AU, Umoja wa Afrika, ulipitishwa kuwa mmoja wa members wa G20. Kwa AU kama ilivyo EU, nao ni member wa G20, nao wanashiriki na tunawakilishwa pale na rais wa Komoro ambaye ndo mwenyekiti sasa hivi wa Umoja wa Afrika.
Ukiacha nchi wanachama wa G20, baadhi ya viongozi mbalimbali walialikwa mjini Rio de Janeiro kuhudhuria vikao hivi. Mmojawapo ni Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Kwa mataifa yanayoendelea tumeona yakijaribu kutumia jukwaa hili kupenyeza ajenda zao zinazohusu kujikwamua kiuchumi. Mfano, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alipokuwa akizungumza wakati wa mjadala kuhusu kukabiliana na janga la njaa, alitumia nafasi hiyo kutoa ujumbe kuyataka mataifa kuona haja ya kurekebisha mfumo wa kimataifa wa fedha inayoonekana kuwakandamiza mataifa machanga kama ya Afrika.
Kwenye ajenda za mwaka huu za G20 ni ajenda ambazo moja kwa moja zinaweza zikagusa maslahi ya Tanzania. Kuna initiative ya rais wa Brazil ambapo lengo ni kumaliza njaa duniani ifikapo 2030, yani baada ya miaka 6. Wiki chache zilizopita rais wetu Samia alikuwepo Iowa Marekani, ambapo alisema Tanzania imefikia usalama wa chakula 128%, kwa maana tuna chakula cha ziada tunalima. Kwa hiyo ni fursa sasa ya kwamba kutafuta masoko kwa ajili ya mazao ya Tanzania, na sio mazao tu, labda hata bidhaa ambazo zimeongezwa thamani tukauza kwenye nchi zilizoendelea. Hiyo ni moja. Ajenda ya pili ya G20 mwaka huu ni kuhusu nishati safi. Kama tunavyofahamu kwamba Rais Samia yeye kawa kama champion wa nishati safi ya kupikia, na kama nchi tuna ajenda kwamba baada ya miaka kadhaa tufike matumizi ya 80% ya nishati safi kwenye kupikia. Sasa nishati safi kama moja ya ajenda ya G20, ina maana kuna makubaliano ambayo Tanzania inaweza kaingia ambayo ikatusaidia sasa kwenye kufikia lengo letu la kufikia 80% ya upishi kutumia nishati safi.
Katika majadiliano ya siku mbili, masuala yaliyoonekana kuleta mvutano sana ni suala la mgogoro wa Ukraine pamoja na suala la utekelezaji wa ahadi wa nchi zilizoendelea juu ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hata hivyo, mkutano huu umetoka na maadhimio kadhaa. Baadhi ni pamoja na suala la kutokomeza umaskini na balaa la njaa, jambo ambalo lilipigiwa sana chapuo na Rais Lula wa Brazil. Maadhimio mengine ni pamoja na kutoza kodi zaidi kwa mabilionea ili kupunguza pengo la walionacho na wasionacho, kuelekea kwenye matumizi ya nishati safi pamoja na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, hasa kwa kuwezesha kufikiwa makubaliano kwenye mazungumzo yaliyokwama katika mkutano wa kilele wa Umoja wa Mataifa wa hali ya hewa wa COP29 huko Azerbaijan. Macho na masikio ni kuona utekelezaji wa maadhimio haya, isijekuwa tumebaki pale pale kwenye hadithi za Alfu Lela Ulela. Mkutano huu umetamalaki kwa Rais Lula wa Brazil kumpatia kijiti cha uwenyekiti Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini.